Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza baraza halipo kwa ajili ya kushindana na baraza jingine. Baraza letu lipo kwa mujibu wa taratibu na katiba yetu kutekeleza majukumu yetu. Capacity ya baraza letu kutekeleza majukumu yake haiko na shaka yoyote. Kama wao wanafanya ama kuhutubia kwenye majukwaa, nikukumbushe tu kwamba haruhusi kufanya mikutano ya hadhara. Lakini kwa sababu CCM imekufa na hata UVCCM imekufa, haipo. Ila kilichopo ni kutumia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Sawa, hata huko Hai ilikuwa ni mkutano wa hadhara wa mkuu wa wilaya kwa kile walichokiita, I don't remember well ni kitu gani walikuwa nakifanya, tukio gani walikuwa wanafanya, lakini ulikuwa ni mkutano wa hadhara wa mkuu wa wilaya kwa mgongo wa ukuu wa wilaya kufanya shughuli za chama, ambao pia bado ni kosa. Moja ya jambo haramu ambao serikali hii ya Magufuli itakuja kuhukumiwa siku moja ni watumishi wa umma kufanya shughuli za kisiasa wazi wazi kuliko wakati mwingine wowote. Nchi hii toka imeanza mfumo wa vyama vingi, tunajua wakuu wa wilaya ni wateule wa rais, lakini ukienda kufuatilia na ukasoma majukumu yao, ile job description yao kama wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, hawaruhusiwi kufanya shughuli za kisiasa hata siku moja wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi, kwa sababu unatengeneza biasness katika kutenda majukumu. Sasa kama mkuu wa wilaya anaitisha mkutano wa hadhara na ni wa chama, anavaa nguo za chama, let's say Hai au Mbeya, tumeona mkuu wa mkoa au tumeona Mrisho Gambo kule Arusha na wakuu wa mikoa wote nchi nzima. It's only awamu hii, it's only this regime tumeona uovu, uharamu mkubwa ambao umekithiri na ni aibu katika taifa ambalo limeendelea kumeguka. Taifa limeendelea kumeguka kwa sababu huyu ambaye ni mkuu wa wilaya leo anapaswa kufanya shughuli za serikali, anasema anaongoza watu wote bila kujali vyama, lakini muda huo huo mkuu wa wilaya huyo huyo yupo kwenye mkutano wa kiserikali anapokea diwani wa Chadema na kumpatia kadi ya CCM. Mkuu wa wilaya huyo huyo. Yaani huko ni kutekeleza ilani. Yaani ilani na waambiwa wakuu wa wilaya. Mfano Jerry Muro juzi tunaona yuko kwenye mkutano wa hadhara wa kiserikali kama mkuu wa wilaya, ambako vyama vyote na wananchi wasiokuwa na vyama wanahitaji kwenda kumsikiliza mkuu wa wilaya, labda anahamasisha maendeleo. Yeye anakwenda pale anampokea mwenyekiti wa kijiji wa Chadema na anakumpatia kadi ya CCM. Anaenda kufanya kazi ya serikali ama kazi ya CCM? Anaenda kufanya kazi ya serikali ama kufanya kazi ya CCM, ambayo is very very unfair na ni kosa la kimaadili la kitumishi wa umma. Kwa kama wao hao UVCCM wanafanya mikutano au wanahutubia kwenye majukwaa, the only thing nataka nikuhakikishie, hawana platform nyingine yoyote wanaofanya mikutano ya hadhara kama hawajaenda kudandia majukwaa ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Nje hapo hawana hiyo platform, kama ambavyo sisi tumezuiwa. Sasa sisi hatuna wakuu wa mikoa, hatuna wakuu wa wilaya, lakini hatujavunjika moyo na hatujaacha hatuja stop kufanya shughuli zetu. Ndio maana unakuta hata vikao vyetu vya ndani tunazuiwa. Yaani japo tunaamua kufanya vikao vya ndani tunazuiwa. Japo tunaamua kufanya harakati katika mazingira ambayo ni magumu. Hauwezi ukafananisha uimara wa BAVICHA na uwepo wa UVCCM. Kwa sababu UVCCM ni kinimacho tu. UVCCM ni kundi la viongozi, watoto wa viongozi wa chama wanaoweza kupewa nafasi ili waonekane ni wing ya vijana, lakini wako pale kutekeleza kile ambacho wanatakiwa muda wote. Yani it's a praise team, ile ni praise team. Naweza nikasema ni timu ya mapambio, kuhakikisha kwamba jambo lolote rais akifanya wanapiga makofi.
Ndio kazi yao kubwa hivi CCM. Rais akisema hili ni kupiga makofi, mkuu wa mkoa akisema hivi ni kupiga. Yaani ile ni timu ya mapambio, kusifia, kazi yao ndo kubwa. Hawana uwezo and they don't have a gut ku criticize serikali inachokifanya. Leo tuna ombwe kubwa la vijana wengi wanakosa ajira, sisi tunapiga kelele vijana wapate ajira. Kuna vijana wengi wanakosa mikopo, sisi tunapiga kelele, lakini wao wakiona kuna vijana wanafanya maandamano popote pale, watakuwa tayari sio kuwauliza kwa nini mnagoma, na sio kuwasaidia kwa nini wasisaidiwe mahitaji yao, zaidi ya kwenda kusifu kwamba rais mtukufu sana amenunua ndege, anajenga standard gauge. The only thing wanachoweza kukifanya ni hicho. Hata kwenye hayo majukwaa wanayozungumza, wanazungumza nini? Sio sauti ya vijana. BAVICHA itabaki kuwa sauti ya vijana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.